Umaskini ni haki yako, mafanikio ni haki ya wawajibikaji. Najua sasa wataniuliza, Milambo unamaanisha nini? Iko hivi, umaskini ni guarantee. Hutakiwi kufanya kitu chochote kile. Wewe unatakiwa tu kukaa magetoni, kukaa nyumbani bila kufanya kitu chochote kile, utakuwa maskini kwa 100%. Lakini linapokuja swala la mafanikio, ndipo story inakuwa tofauti. Ndio maana nimekwambia umaskini ni haki yako, kwa sababu you don't have to do anything. Hufanyi chochote, kaa tu nyumbani. Umaskini una guarantee. Lakini ukitaka mafanikio lazima ulipe gharama ya uwajibikaji. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake mafanikio ni sawasawa na juhudi plus uwajibikaji. Hii ndiyo maana yake, na hicho ndicho ambacho tunakizungumza hapa. Sasa changamoto ni kwamba hakuna binadamu anapenda kuambiwa ukweli mchungu, na hakuna binadamu anapenda kujiambia ukweli mchungu. Kila mtu anapenda kusikia maneno mazuri, maneno ya kupetipeti hivi. Sasa kama unafuatilia video za channel hii, manake ni lazima uwe umejifunza kunywa supu chungu chungu ambayo inakusaidia kuweza kuhuisha ubongo na kuweza kuleta ari mpya kwenye maisha yako. Matokeo yake ni kwamba usiposhtuka mapema unajikuta unajenga ego, kwa sababu unahisi kuna namna fulani unastahili mafanikio, kumbe hautimizi wajibu wako ipasavyo. Kwa hiyo unajikuta unaishi kwenye denial ya kuwa kwenye situation ambayo inaleta matokeo hasi zaidi kuliko kuweza kukusaidia wewe na namna ambavyo unaweza kufanikiwa. Sasa kwenye video hii haina dakika nyingi sana, ina dakika chache sana ambazo zitaenda kubadilisha maisha yako, lakini kama huwezi kutenga muda ukafocus na kufanya kile ambacho kiko kwenye video hii na kusikiliza kwa makini, itakuwa ni changamoto sana kuweza kubadilisha haya. Kwa hiyo hapo ulipo, hakikisha unaweka full screen kwenye video yako na concentrate ukiwa una take note kwa ajili ya kuweza kujifunza, kwa sababu it's very powerful and it's going to change your life. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tutaenda kuzigusa dhambi 10 ambazo umekuwa ukizitenda na tufanyeje namna ya kuweza kurudisha usawa ili kutoka katika kuishi kwenye denial na kuanza kuwa mwajibikaji ambaye unapambania maisha yako. Kama intro ilivyo, namba 1 ni kukosa kuwajibika. Hapo ukitizama tutazungumzia uwajibikaji. Kama huwajibiki, maana yake umejitengenezea kaburi mwenyewe, umejipa dhambi ambayo inakutafuna wewe mwenyewe. Na tukisema kuwajibika tunamaanisha nini? Kuwajibika maana yake ni kuwa responsible na mawazo, matendo na matokeo unayopata kwenye maisha yako kila siku. Maana yake kama huwezi kuwajibika kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea kwenye maisha yako, ufikii malengo yako, una chill tu kama vile akijatokea kitu, unakuwa kama ngiri. Unaingia kwenye shimo, unajificha humo, unadhani shida zako zimepotea. Sensi ya uwajibikaji ni kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuweza kubadilika, na hiyo ni dhambi moja kubwa ambayo watu wengi wanafanya, kukosa uwajibikaji kwenye maisha. Namba 2, kujenga ego na kuamini kwenye vyeti. Iko hivi, hii itakufurahisha sana kwa sababu wengi wanaipasivu vibaya. Ukienda kusoma chuo ukapata cheti, hilo ni jambo moja. Kuweza kutransform maarifa yako kichwani na kuleta tija kwenye jamii ni kitu tofauti kabisa. Ndio maana kuna watu wengi wamefanikiwa na hawana vyeti. Kwamba wewe una cheti na GPA kai is not a guarantee kwamba watu watakupa kazi. Last time Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, alitangaza ajira kwenye kampuni yake ya Tesla ama kampuni ya X kwa maana ya Twitter ama X, wakitafuta software engineer, software developer. Na jamaa anasema kabisa hatuhitaji qualification zozote zile, wewe weka kodi yako, wanajua watu wa coding hao, weka kodi yako na sisi tutaangalia kodi kuweza kuangalia kama unaweza kufaa. Sio kama unapata point. Kuwa na vyeti ni jambo moja, lakini kuweza kutransform knowledge uliokuwa nayo, ujuzi uliokuwa nao kwenye kuleta tija kwenye maisha ya watu, hiyo ndiyo changamoto ambapo watu wengi wanagota kwenye maisha. So ukiona vyeti na unalalamika, my friend, bado hauna vitu, bado hauna vitu. You need to show some results. Tatua changamoto na hiyo ndio itakusaidia. Sasa ukibaki na ego tu kwamba mimi na vyeti, mimi na vyeti, mimi nimesoma na masters, haikusaidii chochote, haikusaidii, haikusaidii, haikusaidii chochote.
Ego ya vyeti ni dhambi ambayo inawatafuna watu wengi, especially vijana ambao wamesoma kwa gharama kubwa na wako kwenye hiyo. Mtu amesomeshwa kwa gharama kubwa, lakini umekuwa mtaani hauna ajira. Jifunze kukibadilisha hiki ulichokisoma kuweza kuleta tija kwenye jamii ya watu. Acha ego ya vyeti, anza kuwajibika. Dhambi ya tatu, kukwepa kutumia mitandao ya kijamii. Maana nicheke kwanza hapo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa muhanga wa hii kitu kitambo kidogo, like 5 years ago. Nilikuwa na mimi ni mtu ambaye sipendi kutumia mitandao, siuzi chochote mtandaoni, yani unakuwepo tu. Yani sasa unajiuliza kwenye dunia hii ambayo hatuishi kwenye jamii zetu, kwenye jamii zetu tunaishi kwenye level ya familia, lakini huku juu tunaishi zaidi mtandaoni. Yani wewe hapo ulipo una marafiki wengi mtandaoni kuliko kwenye uhalisia, lakini hauuzi mtandaoni. Sijui kama unapata point kwa sababu moja ya dhambi kubwa ambayo watu wengi wanafanya ni kutokutumia mitandao kuuza. Sijui nielezeje kwa sababu simu yangu nimeiacha, lakini I wanted to show you. Hizi simu tunazotumia ni very powerful. Posti moja ambayo unaiposti pap, ni rahisi sana kuwafikia watu 10,000, watu 20,000, watu 30,000. Sasa hebu imagine umefungua duka lako, umeliweka labda tuseme upo Mbarali Mbeya ama uko Mtwara, umefungua duka labda kwa siku moja wanakutembelea wateja kama 10, wateja kama 10. Imagine kama umeposti Facebook ambako kuna mamilioni ya watu wanaweza kupita kwenye posti. Sijui kama unapata point unayozungumzia. Sasa hii ni dhambi kubwa sana ambayo watu wengi wanaifanya, kutokuwa kwenye mitandao ya kijamii na kuuza vitu vyao. Sasa usije ukaingia kwenye mitandao ukaanza kupost post, sijui uko uchi, sijui watoto wako, sijui unasafiri. Hayo ni mambo ya kipuuzi na mambo ya kifedhuri kabisa. Unatakiwa kushow value, post vitu ambavyo vinabadilisha maisha ya watu, sio maisha yako. Ukitaka kuposti maisha yako basi kwa kiwango fulani ambacho kitakusaidia kwenye biashara, sio tupostie sijui umesafiri, sijui uko wapi, sijui familia yako iko kwaje. Upuuzi huo. Tunachozungumzia hapa ni kuposti biashara yako, kuposti kazi unazofanya. Kwa nini watu wakuzingatie? That's what we are talking about here. Ni dhambi kubwa kutokutumia mitandao kuuza vitu vyako vya kila siku. Anza kutumia mitandao kwa sababu tofauti na hapo, hii ni dhambi kubwa inayokurudisha nyuma. Dhambi namba 4, kuogopa macho ya watu. Unaogopa watu ambao hawakulipii bills. Unaogopa watu ambao wanakupiga majungu kila siku kwamba hauwezi kuafford maisha yako. Unaogopa watu ambao wanakucheka kila siku kwamba maisha yako sio mazuri. Hata hivyo, hiyo hapo ulipo wewe na hali yako hiyo bado wanakusema. Ukifanya nini bado wanakusema. Sasa ukianza kufanya vitu ambavyo vya maana kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, wakikusema, who cares? Na after all, moja ya kitu ambacho nilijifunza kutoka kwa mentor wangu Sam Ovens anasema hivi, mtu anayeogopa macho ya watu ni kwa sababu anaogopa aidha kukosolewa ama anaogopa watu watasema nini baada ya kuwa amefanya hivyo. Na huyu mtu ambaye anaogopa macho ya watu, maana yake yeye naye kwenye maisha yake huwa anajaji watu na kuwasema watu vibaya kwenye vitu wanavyovifanya. Maana yake wewe hapo ulipo, kama huwa unaogopa macho ya watu, technically na wewe ni mmoja ya watu ambao hawafanyi mambo yao, wamekaa kuzungumza mambo ya watu wengine, kuwasema watu wengine. Kama huna tabia ya kuwasema watu kwenye vitu wanavyovifanya, especially katika kuingiza kipato, huwezi kuogopa kufanya, kwa sababu mtu pekee anayeogopa kufanya kitu ni kwa sababu anaogopa judgment ya watu. Na mtu ili aogope judgment ya watu ni kwa sababu na yeye huwa anajaji watu. Maisha ni kama kioo, ukiachekea nayo yanacheka. Kwa hiyo kama unajaji watu, na wewe lazima utaogopa watu kujaji. Kwa hiyo acha kujaji watu, acha kuogopa macho ya watu. Fanya kitu ambacho ni cha muhimu kwako na ambacho kitakuweka wewe kuwa proud, proud na familia yako na watu wanaojali zaidi maisha yako. Sababu duniani hapa ufanye kitu ama usifanye kitu, raia bado watakusema. Sasa utajua mwenyewe. Namba 5, kujionea huruma. Unajionea huruma sana, na akili ya mwanadamu imekutengeneza wewe kufanya mambo mepesi mepesi, mambo ambayo hayakutesi, mambo ambayo hayakufikirishi. Kutumia nguvu nyingi katika maisha yako kwa ajili ya kufanikiwa, hapana. Kufanya kazi ngumu ngumu, hapana. Na akili inajua kweli, kwa sababu always Inataka wewe usikie vizuri, inataka wewe upige soda baridi asubuhi mapema, afu ulale utizame movie. Yaani akili inataka akili yako iwe kwenye dopamine muda wote. Usubirie muda wa game, uangalie mpira saa 12 ikifika, mpira ukiisha ukimbie nyumbani ukaangalia tamthilia saa 3, ndio akili inakupeleka hivyo. Lakini kufanya kazi ngumu ngumu, kuingia YouTube kuangalia video ya masaa 3 kujifunza ujuzi, akili yako haitaki. Kusoma kitabu kipya kwa ajili ya kujifunza ujuzi, ukae usome for 40 minutes, dakika 60 na kuendelea, akili yako haitaki. Unajionea huruma sana, na hii ni dhambi inayokufanya uzidi kuwa chini. Namba 6, kukosa kujiamini. Haujiamini kwa kiwango kikubwa kadri inavyotakiwa. Ukikosa kujiamini, huko nje hakuna mtu atakaye kuamini. Hakuna mtu atakayeamini product zako, hakuna mtu atakayeamini huduma zako, hakuna mtu atakaye kuamini. Yaani kama wewe mwenyewe tu hujiamini na kile unachokifanya, kwa nini watu wengine wakuamini? Hebu jiulize, kama wewe mwenyewe hujiamini, kwa nini watu wengine wakuamini? Na nitashare na wewe sababu ya kwa nini watu hawajiamini. Andika, hakikisha hii point unaandika chini kwa sababu itakusaidia kwa siku zijazo. Kwa nini watu hawajiamini? Watu hawajiamini kwa sababu moja kubwa. Wameshaweka mipango mingi sana ya kujiambia, alafu hawakuitekeleza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa subconsciously akili yako inakufahamu wewe, inakujua vizuri kwamba ni mtu wa maneno mengi. Yaani unaweka mpango hufanyi na hakuna kinachoendelea. Unaweka kitu hufanyi na hakuna kinachoendelea. Maana yake ni kwamba unakosa kujiamini. Sio kama unapata neno, unakosa kujiamini. Yaani wewe mwenyewe haujiamini kama unaweza kusema kitu ukakifanya. Ndio maana yake ni kwa sababu unaweka ahadi, unaweka malengo lakini huyatimizi. Maana yake unashindwa kujiamini wewe mwenyewe. Technically unakosa confidence kwa sababu unajua kabisa hata nikiweka haya malengo siwezi kuyafikia. Hiyo ndio point ya msingi, na hiyo ndio sababu watu wengi hawawezi kujiamini, kwa sababu wanaweka vitu vingi na mwisho wa siku hawawezi kutekeleza. Wanaishia hata wao wenyewe kujishtukia kwamba hawawezi kufanya kitu kinachotakiwa kufanyika. Kosa kujiamini. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Namba 7, kupenda kutimiza vitu vya watu wengine kuliko vitu vyao wenyewe. Yaani unapenda sana kuridhisha watu na kuwafanya watu wasikie vizuri na maisha, kila kitu, lakini mambo yako Ukisikia kuna mchango kwa jirani mbio, ukisikia kuna kazi huku mbio, mambo yako Hiyo ni roho ya umaskini, hiyo ni roho ya ufukara. Tukemee kama mchungaji Ananja, tukemee pepo. Kama una tabia za kupenda kufanya mambo ya wengine, lakini mambo yako unakuwa mnyonge, ufanyi, unaahirisha mambo, roho ya maskini inakusumbua, roho ya ufukara inatembea na wewe. Lazima kujifunza kufocus na kuweka priority kwenye mambo yako kuliko kitu kingine chochote kile. Duniani hapa tunasaidizana, lakini ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe selfish na mambo yako, fedha zako, muda wako, na more importantly your energy. Kila mtu unayeongea naye kwenye simu anachukua energy yako. Kila mtu ambaye unaozungumza naye kwa hiyo siku amechukua energy yako portion fulani. Chochote utakachokifanya kwa siku kimechukua energy yako. Jifunze kuwa bahili wa haya mambo matatu: energy, pesa na muda wako. Sio kwa ubaya, wasaidie watu, lakini wema usizidi uwezo. Sio unasaidia watu mpaka wewe mwenyewe uweze kujisaidia. Yaani wewe una 100,000 kwenye akiba yako, unataka umsaidie mtu 50,000, na hiyo 100,000 ndio msingi wako. Ama una akiba milioni 10 kwa benki, unataka umsaidie mtu milioni 5, ubakize milioni 5. Think of that. Maana sisemi usimsaidie mtu. Najaribu kusema point ya msingi sana hapa, isikilize. Iandike chini, itakusaidia mahali. Unapokuwa unajitafuta, linda sana fedha zako, muda wako na energy. Hakikisha unanyanyuka kwa kiwango fulani ambacho hata ukiwasaidia watu wengi zaidi hauwezi kushuka chini. Sasa moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi especially sisi huku Afrika tunafanya, wewe hapo mwenyewe hujiwezi na maisha. Yaani wewe mwenyewe hapo ni tia maji. Lakini unataka usaidie mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, umsaidie kila mtu, haiwezekani. Mwisho wa siku utadumaa hapo ulipo na hakuna sehemu utakayoenda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua uendelee kusaidia na hali yako duni ya sasa ili usitoke hapo kabisa, ama ufunge hii mirija ya kusaidia saidia halafu ujijenge. Ukifika hapa sasa kwenye level ambayo hawa wa chini hata ukiwasaidia hawawezi kukuvuta chini, wasaidie kikamilifu na wewe ukiwa unazidi kupanda. That's the decision you have to make. Ukitaka kujifunza vizuri hivi vitu, nenda kasome kitabu cha 50 Cent Curtis Jones, kasome kitabu chake cha Hustle, Hustle Harder, Hustle Smart. Kitabu tutakuwekea hapa picha kwenye link. Kakisome kitabu, kitakufundisha mambo mengi sana, kwa sababu ni moja ya kasumba ambayo watu wengi wanachanganya na wanashindwa kutoka kwenye maisha. Kama unasaidia, hakikisha una msingi imara, hao unaowasaidia wasikuangushe. Usipokuwa na huo msingi imara, watakudondosha na utakuwa kama wao, na watakuona kwa sababu ushaanza kuwasaidia, watakulazimisha zaidi uendelee kuwasaidia, na utakuwa huna uwezo na watakusema kwamba umegoma kuwasaidia. Jijenge kwanza, alafu wasaidie kikamilifu. Namba 8, moja ya kitu kigumu sana ambacho nimekuwa nikikizungumza siku ya hivi karibuni ni watu kuweka malengo na wakiwa hawana uwezo wa kuyatimiza. Unaweka malengo mwaka huu, unataka mwaka huu uingize kipato cha shilingi milioni 100. Unataka mwaka huu ukiisha uwe na six pack. Unataka uwe na packs za kutosha. Kitu gani kingine? Unataka uwe na mahusiano, unataka uwe na mahusiano bora. Lakini pia unataka kwenye soko lako la kibiashara uwe umejenga brandi ya maana. Yote haya ndiyo malengo yako ya mwaka 2025. Sawa, sasa haya ndiyo malengo yako ya mwaka 2025. Milioni 100, six packs. Uwe na mahusiano bora, lakini pia uwe umejenga brand. Changamoto sasa inakuja hapa. Haya ndio malengo yako. Ngoja tuyafute malengo. Sasa wewe uko kwenye point A na malengo yako yako kwenye point B. Hapa sasa hivi unaingiza milioni 5. Unataka sasa uingize milioni 100. Si ndio? Sasa hapa chini una vitabia vingi vingi sana hapa. Una vitabia vingi sana. Una vitabia hapa. Lakini pia hapa una ujuzi fulani hapa. Lakini pia una haiba hapa, na inawezekana kabisa hapa wewe ni introvert uko hapa chini. Sawa eh? Sasa hii haiba yako ya hapa chini, huu ujuzi wako hapa chini, hizi tabia zako chini hapa, kiwango chake cha fedha ambacho unaweza kuingiza ni milioni 5. Lakini pia ratiba yako ya hapa chini haikuruhusu kuwa na six pack. Sio kama unanielewa vizuri. Hapo unatakiwa ubaki na hiyo ndambi yako hivyo hivyo, huwezi kupata six pack kwa ratiba yako ya hapa chini. Sawa? Ndiyo maisha jinsi yalivyo. Huu ujuzi wako ulionao hapa, watu wataendelea kukulipa laki moja moja, ama watu wataendelea kukulipa elfu ishirini ishirini. Hawezi kukulipa milioni moja moja kama ambavyo unatamani. Kwa hiyo ili uweze kuqualify kuingia kwenye yale malengo yako ya upande wa pili ambao unataka, ni lazima wewe uwe mtu mpya kabisa. Sio mwenye haiba hii, sio mwenye ujuzi huu, wala sio mwenye tabia hizi za hapa chini. That is the point. Sasa kuweka malengo yale ambayo umejiwekea kwa mwaka unaotaka kuyafikia is a good thing, lakini ni dhambi kubwa usipoelewa kwamba hayo malengo hayawezi kufikika ukiwa mtu yule yule bila kubadilika. Ndio ule msemo wa Kiswahili unasema nyani yule yule kichaka kipya. Yani si nyani yule yule kichaka kipya ama kichaka kipya nyani, hivyo hivyo unaipata point eh. Nyani yule yule tunabadilisha tu vichaka ili tuweze kufanikiwa. Manake nyani inabidi abadilike kutoka kuwa nyani na kuwa mtu ambaye anaenda kufikia malengo. This is very powerful. Andika kwenye kitabu hiki na wewe unajiambia kila siku, usipobadilisha tabia zako, usipobadilisha haiba yako, usipo improve ujuzi wako, soma course, tafuta mentors, soma vitabu, fanya chochote unachokiweza ili kuwa mtu bora, huwezi kufikia malengo yako hata siku moja. If you don't do that, sahau. Utaandika malengo yatakuwa vanity hapo hapo, yatakuwa hapo hapo kwa ajili ya kujirisha upepo na kujifurahisha, lakini you won't achieve anything. Ukitaka kubadilisha maisha yako, you must be a new person, mtu mpya. Tofauti na hapo, utaendelea na milioni 5 yako, utaendelea na kitambi chako, hauwezi kufanikiwa. Ukitaka uwe mtu mpya, amia huku, ujuzi mpya, ratiba ya kwenda gym, ratiba ya kula vizuri huku. Tofauti na hapo, forget hayo malengo, achana nayo kwa sababu unapoteza muda. Namba 9, watu wengi wanapenda kufanya vitu vyepesi vyepesi. Unaweka nguvu kubwa kwenye mambo mepesi mepesi, unakwepa vitu vya msingi, unaenda kuweka kwenye nguvu kwenye vitu vyepesi vyepesi. Badala ujenge ujuzi, badala utengeneze product zako, uimprove product, usaidie wateja, fanya vitu ambavyo ni vya maana.
Wewe una focus na mambo mepesi mepesi, unataka kutengeneza logo kali, unataka kutengeneza website kali. Yaani akili ya mwanadamu bana, yaani akili huwa inapenda kukufanyisha vitu ambavyo ni no brainer, vitu ambavyo havina maumivu. Sio kama unapata point, eh? Hiki kitu nakirudia sana kwa sababu if you get it itakubadilisha kabisa maisha yako. Ukiona kuna kitu una struggle kukifanya kwenye maisha, kiwekee nguvu sana, kwa sababu nafsi yako ya umaskini haitaki uvifanye. Ili uweze kuvishinda hivyo vitu, inabidi uwe na roho ngumu ya kuishinda hiyo roho ya umaskini na ufukara, na bado ukavifanya. Eh? Vitu kama kutokaa mtandaoni kwa muda mrefu ukijifunza ujuzi, vitu kama kuunda product zako mpya, kuongea na wateja, kupiga simu, kuingia mtandaoni kutafuta wateja, ndio vitu vya msingi vya maisha na ndivyo ambavyo vinakuletea fedha. Lakini sasa akili yako haitamani, inataka tu mambo mepesi mepesi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutoboa na ni ngumu sana kuweza kuibadilisha. Anza kujifunza kukwepa kufanya mambo mepesi mepesi, mambo ambayo yanakufanya unajisikia vizuri na kufanya mambo ambayo ni magumu yanakutesa kwa sasa kwa ajili ya faida za muda mwingi ujao, for the future. Namba 10, kupenda raha nyepesi, microwave success. Yaani watu hawawezi kufanya kitu kwa miezi 5, 6, 7, 8, 9, 10 bila kutokuwa na matokeo. Yaani mtu unataka ukiingia kwenye ujuzi wako mpya mwezi mmoja tu, ama mtu anakupigia, kocha, nataka kujifunza huu ujuzi huu wa kuingiza fedha mtandaoni. Si uhakika kabisa matokeo. Wewe garanti ulionayo ni haso ya kujifunza, sio matokeo, ni kitu cha baadaye. Kujifunza ujuzi ni jambo moja, kupata matokeo ni jambo jingine, ukiweza kutransform kwenye maisha ya watu. Sasa mtu anakuuliza, hii mwanangu naweza kwanza kuingiza hela muda gani? Mimi nikishasikia tu mtu ananiuliza naweza kuingiza hela muda gani, najua hapa hamna mtu hapa. Huwa sishughuliki na hao watu, kwa sababu mtu yote ambaye hawezi kulipa gharama ya kujifunza kitu na kukitumia na kuweza kuwasaidia watu then apate matokeo, huyo sio mtu. Watu wanapenda raha nyepesi. Ni kama vile ambavyo akili ambavyo inapenda cheap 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 dopamine, kuangalia TV, kushinda mtandaoni, una scroll, una scroll upo Instagram unasema nakula madini, nakula madini, kumbe ndio muda unapotea hiyo, nakula madini, vitu kama hivyo, kunywa soda. Sasa hata kwenye maisha watu wanataka vitu ambavyo vina matokeo haraka. Mafanikio ingekuwa ni kitendo cha haraka kiasi hicho, si kila mtu angekuwa amefanikiwa. Maana yake kuna gharama fulani ambayo lazima uilipe. Ukitaka kutengeneza biashara lazima upambane nayo biashara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka unajifunza, una improve vitu. Baada ya muda ndio inaleta. Wewe huwezi kutegemea eti unafungua tu biashara ishalipuka ushafanikiwa. Labda wasemage uende kwa waganga, labda kama inawezekana ukaroge huko. Lakini kunyoka kabisa, umenyoka, unajenga kitu ambacho sustainable kwa muda mrefu, ni lazima ichukue muda. Wewe ukijiona unapenda vitu vya haraka haraka, uone kabisa huko nje na mafanikio. Na hii ni moja ya dhambi kubwa ambazo watu wengi inawakumba sana. Jifunze kupenda vitu vya muda mrefu ujao. Jifunze kuweza kukata tamaa ya vitu vya haraka haraka na kuweza kufocus kwa vitu vya muda mrefu ambavyo unavifanya leo, lakini vina faida ya muda mrefu zaidi.